Natumai umeamka vyema siku nyingine tena, na niseme shukran tu kwa wewe mtazamaji unaendelea kutufuatilia katika MakosMedia na mitandao mingine ya kijamii. Yaani nikupongeze sana, kama huja subscribe endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili zisikupite habari zetu hapa ukanda wa Pwani na East Africa kwa ujumla. Hii ni MakosMedia, mimi ni OT, yani Mr. One Time, na leo asubuhi nimekuletea habari njema kabisa kutokea hapa hapa ukanda wa Pwani. Ni nikipitia Insta stories za wasanii na mastaa mbalimbali nimekutana na posti kali sana kutoka kwa Dogo Richie, yani ukipenda Richie Ri, yani Mr. Bin Laden. Mr. Bin Laden bana kaposti cover song ya kwake, amesema nimeachwa. Nadhani hii itakuwa inawalenga kabisa wale ambao wamepigwa na matukio hivi karibuni. Kama umeachwa na mpenzi wako, kama umetumatuma vijisenti alafu vimeliwa, alafu ndo hivyo mdada amekuacha, ama ni end month. Sijui kama umepigwa tukio, labda unaweza kutupia comment hapo chini, I mean comment section. Lakini habari njema ni kwamba bana, Dogo Richie kaamua kuja na bonge moja la collab tena nyingine. Of course we know aliachia collab hivi majuzi ya In This Life akimshirikisha Masauti Kenyan Boy. This time around wamekuja tena na collab nyingine. Round hii amekuja na kijana wa Gengeton, mzee Gengeton Master hivi, new generation kabisa yani. Yaani ukimzungumzia top level kabisa, top. Yaani top in town tunamzungumzia Trio Mio. Dogo Richie akasema bana, wacha nivute nguvu kutoka upande ule wa Nairobi bana. Au si? Ila Dogo Richie mzee umeamua siku hizi. Sijui Kaya Records ya kupelekaje mzee. Ama mimi peke yangu wote najionea, ama kama unaona changes kutoka Dogo Richie, mtupia comment yako hapo chini, I mean comment section, alafu mimi nitadondoka nayo, au sio bwana? But that is not the point my nigga, that is not the point. Richie bana kaamua kuleta bonge moja la collab coming soon. Nimesoma tu hapo jina, nimeona tu jina la wimbo linaitwa Nimeachwa, Nimeachwa. Ndio maana nimekuambia hii ni itakuwa habari njema kwa wale ambao wapenzi ambao wamepigana matukio hivi karibuni. Yaani kama umekuwa katika limbi zito la mapenzi, amini umeachwa na mpenzi wako na mchipuko na mamazi nini. Hii itakuwa inakuendea mzee, hii itakuwa ni ya kwako mzee. Dogo Richie kakuvutia kabisa karibu hii. Hajaachia tarehe ya kudondosha mzigo huu, lakini mimi niko na matumaini kabisa, mimi niko na imani na mzigo utaenda kufanya vizuri sana, si hapa Pwani tu na East Africa kwa ujumla. Hii miamba mitatu aisee ikikutana tu. Of course tunajua Trio Mio kakutana na Masauti katika mzigo mmoja, ilikuwa mwaka 2021, 22 pale walikutana katika kolabo moja. Nina mashilingi kwa wingi. Alafu Richie naye kakutana na Masauti kadha kadha katika kolabo tofauti tofauti, lakini walikuja wakaachia bonge la hiti mnamo December last year likaitwa In This Life. Da. Ngoma likaenda viral sana, but this time around nimeachwa. Wewe unaona mzigo utaenda kuwaje? Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Kama mimi OT nimekubali, nimeipitisha ngoma inaenda kwa kubwa sana. Sasa katika msimu huu ambao tuna experience mapenzi nini na nini, eh? Wewe unaona itakuwaje collab hii? Trio Mio, Masauti, Richie Ri, Bin Laden mzima. Niachie comment yako hapo kwa comment section, tegemea collab kubwa sana kutokea upande wa Nairobi na kanda wa Pwani na ukanda wa Pwani kupitia Dogo Richie. Nimeachwa. Tunakusubiria mzee, kama utafanya unyama gani, tukijua kama Masauti uko hapo, Trio Mio uko hapo, hii miamba bana ni hatari mzee. Achia comment yako kama collab itakuwaje. Mimi nimeenda mzee, mimi ni OT na hii ni MakosMedia. Yani bye bye till on the next one mzee, au sio?